Zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, kalumna na kanyanya zomkama murungi obude bwona. Wazo letu la leo, USISHUKE, USISHUKE. Naomba mwambie jirani yako USISHUKE. Mwambie tena USISHUKE. Washindi hawahachi, wanaohacha hawashindi. Wanaohacha ni quitters. Don't quit, usiache. Yesu aliwaambiwa maneno saba alipokuwa msalabani. Neno la kwanza walimwambia USISHUKE, ushuka, na yeye akushuka. Walimwambia SHUKA, na yeye akushuka. Mwambie jirani yako USISHUKE. Nao walikuwa ni wapita njia, wanapita tu hawajali, wanasema kama ni mwana wa Mungu shuka, tutakuamini. Kwani ni kipi kikubwa, kushuka ukiwa hai au ukifufuka kutoka wafu? Ni kipi kikubwa? Kufufuka. Lakini akushuka. Na mwambie jirani yako USISHUKE. Katika ndoa USISHUKE, katika imani USISHUKE, katika wito USISHUKE, katika ndoa USISHUKE. Kuna baba mmoja alikuwa na miaka 70 ya ndoa, wakamuuliza ni ipi siri ya ndoa? Akasema siri ya ndoa ni hii: miaka yetu, zama zetu tulipozaliwa, tulizaliwa kwenye utamaduni wa kukarabati, si utamaduni wa kutupa. Akasema siku hizi mambo yanaharibika kwa sababu siku hizi ni utamaduni wa kutupa. Kiatu kinaharibika kidogo unatupa badala ya kukarabati. Ndoa inakuwa na figisu, unatupa baada ya kukarabati. Mwanaume anakuwa na shida, unatupa badala ya kukarabati. Mwanamke anakuwa na shida, unatupa badala ya kukarabati. Mwambie jirani yako karabati. Usitupe. Nguo ikiwa na matundu kidogo, ikiwa na matundu nyuma, mpaka inatengeneza neno Dodoma, si unapeleka kwa fundi? Unapeleka kwa fundi linashonwa, unakarabati. Kiatu kikiwa kimetatuka, si unapeleka kwa fundi, utupi. Tuko kwenye utamaduni wa kutupa badala ya kukarabati. Ndoa zinahitaji kukarabati, maisha yanahitaji kukarabati, watoto wanahitaji kukarabatiwa. Usitupe. Mwambie jirani yako usitupe, karabati. Kwa hiyo USISHUKE. Sasa kuna sababu za kutoshuka. Kwanza, ukishuka unashuka na wengi. Mwambie jirani yako ukishuka unashuka na wengi. Yesu angeshuka, angeshuka na Kamugisha. Yesu angeshuka, angeshuka na sisi. Yesu angeshuka, kanisa lisingekuwepo. Ukishuka unashuka na wengi. Niliona makinda watoto wa ndege wamekufa wamekauka, na chini ya picha palikuwa pameandikwa maneno haya: yule mama yao ni kama aliuawa. Watoto wanangoja mama yao, makinda wanangoja mama arudi. Kila ndege anayepita wanaachama, wanafikiri mama amerudi, ameleta chakula. Baadaye wakafa kwa njaa. Chini ya picha palikuwa na maneno yameandikwa, usimfanyie ubaya binadamu mwenzako. Unapomfanyia ubaya, unawafanyia ubaya wanaomtegemea. Yule aliyeua ndege akuua tu yule ndege, aliua na makinda wake. Akufanyia ubaya wale ndege, aliwafanyia ubaya na wanaomtegemea. Yesu angeshuka na sisi tungeshuka. Usimfanyie ubaya mtu. Ngoja nikwambie, palikuwepo na misumari minne. Msumari mmoja ulikuwa ugongwe mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Msumari wa tatu ugongwe mguu wa kushoto, mwingine mguu wa kulia. Walipogonga msumari wa kwanza, yule mwingine alikuwepo mtu mmoja anatazama, ni kama umemgonga yeye. Wakagonga wa pili, akatikisika kama mgonga yeye. Wakagonga watatu, akasema hapana, hapana. Akachukua wanne akautupa, akautupa. Akasema nimpunguzie Yesu mateso, nimpunguzie Yesu mateso. Akatupa msumari wa nne.
Kila mmoja ana mateso yake. Kuna msumari wa nne ambao unangoja kumgonga, naomba utupe, usimgonge. Usimgonge kwa maneno yako, usimgonge kwa mbea, tayari ameishaumia. Binadamu wanaotembea hawa wana maumivu. Unaweza ukawa katika familia lakini una maumivu, maumivu ya misumari, maumivu ya umbea, maumivu ya kutochukuliwa, maumivu ya mateso. Naomba usiongeze msumari wa nne. Mwambie jirani yako, msiniongezee msumari wa nne. Misumari inatosha. Kuna watu wameishapigwa misumari. Huyu alifanya wema, msumari wa nne akatupa. Ngoja nikwambie, Mungu anakupenda kupitia watu wengine, watendee mema. Na Mungu anakupenda kupitia watu wengine, watendee mema, usiongezee msumari wa nne. Kwa sababu mtu akishuka, anashuka na jamaa zake. Fikiria mtu ana kazi na kibarua kimeota mbawa. Yaani kazi ameharibiwa, amestaafishwa kabla ya wakati, kuna wanaomtegemea. Anaposhuka, anashuka na wengine. Anaposhuka, anashuka na wategemezi. Yesu angeshuka, angeshuka na sisi. Point ya pili, kushuka ni kukata tamaa, USISHUKE. Point ya pili, mafanikio ni mchakato, utukufu ni mchakato. Yesu Kristo alifufuka Pasaka tutakayosherekea, lakini alipitia msalaba, alipitia mateso, ni mchakato. Kwa hiyo usikate tamaa. Aya kati ya mafanikio na unapoanza ni mchakato, ni mchakato. Kuna jamaa fulani alisema amairati garugaoro enanga yanyokie biara, yani gitaa imenichoma vidole, pesa haiji hivi hivi. Usibweteke, chakalika, yote ni mchakato. Ya tatu, waseme unafanya kazi. Yesu alipita, wapita njia wanasema yeye anagangania msalaba, bagambe no okora. Yani waseme unafanya kazi, bagambe no okora. Waseme unachapa kazi, waseme unachakalika. Baba wa nyumba wene wanakuteta, mke wake na watoto labda wanakuteta, lakini wakutete unachakalika, wakutete unaleta matumizi, wakutete unajenga nyumba, wakutete unajenga jiko. Bagambe nokora. Bagambe nokora. Kama we ni mwanamke umeolewa, chapa kazi. Mma akuseme, lakini una cha kuonyesha, unachapa kazi. Bagambe nokora, waseme unachapa kazi. Na ndivyo sisi tulivyo mapadri. Ututasema wakati mwingine, lakini wanasema unachapa kazi, wanasema unajenga kanisa, wanasema unajenga vyoo, wanasema bagambe nokora, waseme unachapa kazi. Ndiyo maisha. Umechaguliwa ni kiongozi, popote pale wewe chapa kazi. Wakuseme unachapa kazi. Yesu alimsema wapita njia, lakini yuko tu anagangania msalaba. Nkora na yamara, mimi nitamaliza kazi, ninjao maroro bimbi. Akushuka mpaka kazi akaimaliza, akatukomboa. Makofi kwa Yesu. Kwa sababu alikuwa na lengo, kwa sababu alikuwa na lengo. Ukiwa na malengo mambo yanaenda. Kuna mzee fulani alikuwa na miaka 60 anaitwa Sanders. Alikuwa ni wa Marekani, miaka 65. Akafilisika, akataka kujiua. Wakati anatafakari anasema, lakini kuna kitu kizuri naweza nikafanya maishani. Je, nilishawahi kufanya kitu kizuri ambacho watu walipenda? Akakumbuka alishawahi kutengeneza kuku na kumkaanga vizuri, watu wakapenda. Sasa kwa nini nisifanye biashara ya kuuza kuku waliokaangwa? Akakaanga kuku 10, akawapeleka kwa jirani. Kuku, kuku, kuku waliokaangwa, kuku ilikuwa na ladha nzuri. Jirani alipokula akasema, nimependa kuku hii, kesho naomba niletee nyingine. Na mwingine akasema, na mimi napenda niletee.
Alijaribu kuuza wazo kwa migahawa, hoteli zaidi ya 1000 wakakataa wazo lake. Akasema kama wamekataa, kwani sianzishe kihoteli? Akaanzisha kihoteli, akakiita Kentucky Fried Chicken. Fried Chicken, yaani kuku waliokaangwa, waliobanikwa. Kimkahawa kikapata sifa. Akuanzisha kimoja, akaanzisha vingi, kila mji akaanzisha, si Marekani tu, akaja na Afrika. Mpaka anazeeka alikuwa ni bilionea. Akaona kumbe Mungu alikuwa na lengo, nifanye kitu duniani. Kuna kitu Mungu amekuumbia, kuna kusudi lako labda halijakamilika, ndio maana hujafa, kwa sababu kuna kitu hujakikamilisha. Kuna kitu Mungu alikuumbia, anataka ukikamilishe. USISHUKE, usikate tamaa. Kuna kusudi lako, kuna Mungu kusudi alilolileta hajalikamilisha, ndio maana bado uko hai. Kuna lengo. Naomba uishi kwa malengo. Mwambie jirani yako ishi kwa malengo. Mwambie tena USISHUKE. Mwanakwaya usiache kwaya. Mkristo usiache Kristo. Unaona wengine hata tukiwa kanisani wanashuka. Kushuka kanisani ni misa inaendelea, wewe unaacha, unatoka nje na unaenda zako, ni kushuka. Nilishawahi kukomesha huo mtindo parokia fulani ilipokuwa, nikawaambia mtu aliyetoka misa haijaisha au ibada haijaisha ni mmoja katika historia, Yuda Iskarioti. Tangia hapo akili sasa, hii nikitoka nitakuwa kama Yuda Iskarioti. Wakaendelea, USISHUKE katika imani yako, USISHUKE katika ukatoliki wako, USISHUKE katika kwaya, USISHUKE kama ni mwanaume, USISHUKE. Pambana, ukishuka unashuka na watu. Bagambe nokora. Wanakwaya imba, imba huko wanakusema, lakini imba, toa harubam. Bagambe nokora, bagambe nokora. Kama ni mkulima, lima eneo kubwa, watu wakuseme nalimisenjae ndagirata. Bagambe nokora. Hata kusali, hata wakuseme bashumambaroga, bashumambaroga abempuzi, endelea. Bagambe noshoma, bagambe noshoma. Mungu atakulipa. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.